ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار سالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumswalia mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, sala na salamu zimwendee yeye na watu wake. Nafikiri juzi wakati wa magharibi tuligusia vitu vitatu muhimu sana katika jamii. Tukasema miongoni mwa mambo muhimu katika jamii ni watu kuzitafuta sababu ambazo zitakuwa zinajenga jamii na kuzipiga vita sababu ambazo zitakuwa zinapomoa na kuharibu jamii. Wasomi wakisema at-tarkizu ala awamili alwuhda wa muharaba awamili tafrika au furqa, watu kutilia maanani zaidi na kurakizi zaidi, kukita mizizi katika kuyafanya mambo ambayo yatakuwa yanapelekea umoja na kupiga vita mambo ambayo yatakuwa yanapelekea mgawanyiko. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane nyote Waislamu katika kamba moja ya Allah tabaraka wa Taala, wala msifarikiane. Jambo la pili tukasema miongoni mwa mambo muhimu ni atarkizu ala alilmi wal amali. Umma pia kama umma, jamii kama jamii, lazima wasisitize, watilie maanani, wakite mizizi katika kusoma, na pia baada ya kusoma waifanyie kazi ile elimu yao walioisoma. Sawa sawa ni engineering, sawa sawa ni elimu ya skuli, sawa sawa ni elimu ya madarasa, sawa sawa ni elimu ya ukulima, sawa sawa ni elimu yoyote yenye manufaa katika jamii, basi elimu hii lazima utendaji kazi wake uonekane. Hakuna umma uliopanda juu na kupata ngazi za juu isipokuwa kwa kuisoma elimu. Ndio maana elimu katika dini yetu ya Kiislamu ilipewa nafasi ya kwanza. Mwanzo, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua mwanzo la kwanza ni kutambua ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la mwanzo kabla chochote ni maarifa, ni elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na elimu zingine zitafata baada ya kutambua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, elimu zingine zitafata baadaye. Lakini elimu zote ambazo ziko zenye manufaa zinahitajika katika jamii hii.
Jambo la tatu tukasema, ambao jambo hili la tatu, na kila mmoja katika haya mambo matatu tutayafanya maudhui yake peke yake, mada yake peke yake. Leo tunazungumza moja, na Ijumaa inayokuja Mwenyezi Mungu akipenda tuzungumze jengine, wa hakadha. Siku hii ya leo tunazungumza hili ambalo tumelipatia nafasi ya kwanza, ya kwamba pia vile vile watu wanatakiwa wafanye nini? Atarkizu ala hifdhu alsuni walqawlu bima yanfa, kutilia manani, kukita mizizi katika kuhifadhi ndimi zao na kusikuzifunga wakawa hawaongei. La, wakati wanapoipata fursa ya kuongea waongee maneno yenye manufaa. Jamii iliharibika kiasi kikubwa kwa sababu ya ndimi zetu. Huyu anasema hivi pasi na kuchunga yale maneno anayoongea, hatimaye maneno yale yanapelekea madhara makubwa. Ulimwengu wa kisiasa unachafuka zaidi kila siku kuchao. Ulimwengu wa kisiasa unachafuka kwa sababu ya ndimi zetu. Yule anasimama katika jukwaa anatukana jinsi anavyotaka kutukana, anazungumza maneno mazito jinsi anavyojisikia yazungumze maneno yale, ambao si maneno tu ya hivi hivi, bali yanamjeruhi mwingine vibaya sana, kwa kuyajali maslahi yake pasi na kuutazama umma kama kuna umma mkubwa, mamilioni ya mamilioni ya watu wanaangalia viongozi hao, lakini kwa sababu wamekosa kufahamu malengo, wamekosa kujua madhara ya hizi ndimi, ndio inapelekea umma kila siku unagawanywa mafungu mafungu, pasi na umma wenyewe kunufaika na maneno ya viongozi wao, basi umma wenyewe kupata faida ya mikakati ambayo viongozi wamekwenda kupanga mikakati hiyo. Ndugu zangu katika imani, wakati tunapoongea tunatakiwa tuchunge ndimi zetu. Wakati tunapokuwa tunawaza kulizungumza jambo, tunatakiwa tuwaze vizuri na tuongee vizuri. Majumba mangapi yamekwenda kuchafuka kwa sababu ya ndimi? Mwanamume hajui maneno ya busara isipokuwa wakati wa kucheza mechi peke yake. Ndio pale upata maneno ya busara ya kumliwaza mkewe na kumzungumzisha mkewe, mkewe akawa akaona kidogo amepata mume wa busara. Lakini baada ya mazoezi yale na baada ya ibada ile, maneno mazuri hakuna tena. Mwanamume wa kutukana, mwanamke wa kutukanwa, mwanamke wa kuambiwa maneno machafu, mwanamke wa kudunishwa, mpaka mwisho inafikia hadi ya kwamba mbona uvumilivu umefika mwisho, kwani huyu hana maneno ya kuzungumza isipokuwa maneno machafu. Mwanamke hatimaye anakosa kushindwa kuvumilia ndoa yake, anaamua maskini anaivunja kwa sababu ya mume maneno yake ni machafu tu, au kwa sababu ya mke mwenyewe maneno yake ni machafu. Mwanamume hana utulivu isipokuwa ni kusemezeshwa maneno machafu matupu. Ni ndimi ambazo zimesababisha mpaka mauaji ya baadhi ya watu kufariki kwa sababu ya ndimi zetu. Wazee wangapi walifariki kwa sababu ya tuhuma ambazo waliambiwa kwamba wao ni wachawi, na uchawi ule ukapelekea wale wazee kupoteza maisha yao, au kwa tuhuma zile. Twasikia katika habari, katika maredio, katika televisheni ya kwamba Kilifi sijui majumba yanachomwa ya wazee, sijui wapi sehemu ya wapi nyumba ya mzee imetiwa moto, kwa madai ya kwamba mzee ameishiriwa katika kidole cha lawama ya kwamba mzee yule ni vampa, mzee yule anaruka usiku, mzee yule anafanya maajabu, basi na kuyathibitishwa maneno yale. Na hata kama yangethibitishwa maneno yale, katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi alikuwa hafai kufanyiwa mambo kama yale. Si kila mmoja anatakiwa achukue hukumu na achukue maamuzi mikononi mwake. Uislamu au dini yetu ya Kiislamu haifunzi fujo. Dini yetu ya Kiislamu inafunza nidhamu. Dini yetu ya Kiislamu inafunza mikakati. Hata kama Uislamu ungekuwa una daula umetawala katika ulimwengu, mambo yasingeenda kienyeji hivi namna yanavyopelekwa. Watu wangeenda kibusara, na watu wangeenda kwa utaratibu, na watu wangeenda kwa mikakati, na mambo mengine yakaachiwa viongozi kwamba haya ni ya viongozi, haifai kwa watu wengine kuyaingilia.
Ndugu zangu katika imani, ulimi umechangia madhara makubwa sana. Lakini ukirudi katika mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu juu ya kudhibiti hizi ndimi zetu, unasema nini Uislamu? Kwanza tukitanguliza aya ya Qur'an, Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Hii ni aya ya mwanzo inazungumzia masala ya ndimi. Aya ya pili, ukisoma kisa cha Suleiman ambao hatuna muda katika kukisimulia namna kilivyo, lakini Allah anatueletea habari za Suleiman na jeshi lake akisema watafaqada tayra, akaanza kulikagua jeshi lake la wanadamu mpaka akafika katika kulikagua jeshi lake la ndege. Suleiman akaangalia wale ndege wake, alafu akasema malia la ara alhuda huda, mbona mimi simuoni Hudhud? Hudhud yuko wapi? Am kana min alghaibin, au ni miongoni mwa watoro waliokimbia? Suleimani akasema lau adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu, akija nitamwadhibu adhabu kali mno, au nitamchinja, au aniletee habari za yakini, habari za ukweli kabisa, anieleze mambo ambayo yanaeleweka. Ghafla Hudhud akaja akamwambia Suleiman, nimeona habari ambazo wewe huzijui. Nimempata mwanamke akilimiliki jeshi la watu, akimiliki watu, na watu hao wanaabudu ibada ya jua. Ameleta habari kubwa za kuabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hizi ndizo habari ambazo zinatakiwa ziwe ni kichwa cha gazeti, mbali na habari zingine. Watu kama watajitia katika kuabudu mizimu au kuabudu masanamu au kuabudu ibada zingine, sio kuwa ibada ya Allah tabaraka wa taala ndio ibada inatakiwa ipewe kipao mbele katika gazeti au katika habari zozote. Lakini alipoletewa habari zile, Suleimani hakusema ni kweli, bali alisema qala sanandhur asadaqta am kunta minal kadhibin, nitatazama habari hizo, nitafuatilizia habari hizo, umesema kweli wewe Hudhud au ni maneno ya waongo tu wanavyozungumza? Asadakta, umesema kweli au umekuwa miongoni mwa waongo? Tazama watu walivyojengeka katika maadili, hawataki kuamini habari tu ambazo zinaropokwa. Anasema tutathibitisha habari hizo ni za ukweli au ni za uongo, tutafuatilizia habari hizo. Hii ni aya pia inazungumzia mambo ambayo yanahusiana na ndimi. Uislamu haukutoa fursa mtu kuongea namna anavyotaka, la. Aya nyingine ni Allah anatuambia katika Suratul Mumtahina, in yathkafukum yakunu lakum adaan wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Laiti kama maadui wa dini hii ya Kiislamu wataipata fursa kuwakamata Waislamu na wao wana uadui katika nyoyo zao, anasema watainyorosha mikono yao kwenu nyinyi, bimaana kuwapiga na kuwaua. Na si hilo tu, pia katika ndimi zao hamtosalimika kwa ndimi zao, bimaana ndimi zao watazitumia katika kukejeli, katika kutukana na katika mambo mengi sana kufanya katika ndimi. Aya hii inatutahadharisha pia vile vile kutokamana na ndimi, na lengo lao kubwa litakuwa kuwapiga nyinyi na kuwasimanga nyinyi na kuwatukana nyinyi. Asema waddu law takfurun, wanatamani laiti kama na nyinyi mtakufuru namna walivyokufuru wao, au wanatamani kama nyinyi mtakuwa na mambo na maadili mfano wa maadili yao. Hizi ni ayat ambazo ni za Qur'ani, zinasimulia madhara ya ndimi. Allah tabaraka wa taala anasema hataongea mtu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, hataongea isipokuwa kila anaongea mwanadamu yuko na malaika raqibun alhafidhu, ambaye anamuhifadhia matendo yake. Ukisema mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikami amekwenda kuzungumza aya hii akasema, ajma as-salafu as-salih, wameafikiana wakale wema waliotangulia ya kwamba mwanadamu yuko na malaika wawili.
Yule wa mkono wake wa kulia au upande wake wa kulia, yaktubu alhasanati, huyaandika mema yake ambao wanayafanya. Na yule ambaye yuko katika mkono wake wa kushoto, yaktubu as-sayiat, anayeandika mabaya ambao wanayafanya. Kwa lolote mwanadamu analolifanya, analoliongea, ajue ana malaika wawili wanadhibiti matendo yake. Wa inna alaikum lahafidhin, mnao ndugu zangu malaika ambao wanahifadhi matendo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa katika maadili haya na mafunzo haya afanye nini? Muislamu anatakiwa achukue tahadhari ya kuongea. Muislamu anatakiwa achukue tahadhari ya kutenda. Muislamu anatakiwa aliangalie neno lake kabla hajaliongea. Muislamu anatakiwa aangalie athari ya neno lile, litaleta athari gani? Umeiona ajali ya gari imetendeka barabarani, lakini kauli yako ya mwanzo wewe unakimbia ukielekea barabarani ukisema muweni na yeye, muweni na yeye, basi na kujua uzito huu, alafu watu wanahamasika bikaulika, kwa maneno yako wewe, watu wanahamasika wanamuua yule dereva, kwa sababu muweni, muweni, mshikeni asije akatoroka, mshikeni asije akatoroka. Dereva anapoteza maisha yake pale kwa kuua pasi na kutarajia. Dereva nani ambaye ana akili zake timamu ambaye anakusudia kugonga? Mbona sisi ambao tunakwenda pale, ambao tunatakiwa wawe wa mwanzo, ambao watakuwa wanasaidia pale au watoe msaada pale, kama ni kuchukuliwa aliyegongwa apelekwe hospitali au kuangaliwa abiria walioko ndani ya gari wameumia, waangaliwe watasaidiwa vipi. Hayo ndiyo maadili ya Uislamu. Lakini wewe ndio unakimbilia pale, ndio unaongeza dosari na hasara kubwa zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Utakwenda kusema nini kwa kauli yako? Laiti kama italetwa mbele za watu, waambiwe kauli yako hii imesababisha mauaji, au mwizi ameshikwa ameiba na ameiba kweli, lakini wewe ndio kawa mwanzo na chomwe kwa moto. La yuadhibu binnari illa rabbun nar, adhibu kwa moto isipokuwa aliyeumba moto, mboni Allah tabaraka wa taala. Watu wanachomwa kwa kudhilalika, mtu anatapatapa atoke katika lile tairi, lakini mwingine anaanza kurusha matambara ili ule moto wake zaidi. Nani amekupatia habari hizi? Ni nani amekwambia ufanywa hivi? Hakuna njia zingine za kudhibitiwa hawa watu mpaka wauliwe hivi? Hakuna dini ambayo imeelekeza maadili kuhusu waizi. Ni nini? Ni watu wanakwenda kwa hawa zao, watu wanakwenda kwa namna wanavyotaka. Watu huwa wanataka kuonyesha sinema zao kwa muda mwafaka, ambaye fulani bwana ndiye alikuwa mwanzo kupiga nyundo, wa mwanzo fulani alikuwa mtu wa kwanza kuwasha moto, mtu wa fulani, yani wanatafuta sifa na mambo ya kijahilia. Sifa hizi haziwezi zikakupeleka mahali popote. Hizi ni sifa za kipuzi. Kama uone vile mwanga anafanya mambo ya kijinga alafu anajifakhirisha mbele za watu, mimi sichezewi bana, mimi sina Uislamu wa haja mimi. Fanyweje sasa? Mambo haya yatakusaidia nini? Hayakusaidii chochote. Wanga wangapi tuliwaona wakiruka, tukiwasikia wakiruka, walivuma, lakini sasa hivi wako wapi? Chini ya ardhi. Watu wangapi walikuwa wakidili na wanga kuwazuza na kuwafanya nini, wako wapi sasa hivi? Chini ya ardhi. Kwa hiyo wanga wako watakuwa mwanzo uanzi wewe katika wanga, wala utakuwa umalizi wanga, wataebuka kuja kila siku, lakini hakuna faida watapata juu ya uwanga wao isipokuwa ni kujipalilia moto wa Jahannam na kwenda kuunguzwa katika makaburini mwao na pia kesho akhera. Hausaidiki na uwanga ndugu yangu, wala hausaidiki na ubaya wa aina yoyote, huwezi ukasaidika. Mtu anasaidika bil amali saliha, kwa matendo mema. Mtu anasaidika bila ikhlas, kuwa mkweli katika maisha yake, katika ibada zake. Mtu anafaidika kwa mambo mazuri, hafaidiki na mambo mabaya. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa akiongea aongee kitu ambacho kina manufaa. Ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu sana ambayo iko katika Bukhari na Muslim, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Falyakul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho na aseme kheri au na nyamaze. Ina maana gani? Bimaana kama unalo la kheri la kujenga lizungumze, na kama huna la kheri wala huna la kujenga nyamaza. Umma huu mahali ulipofikia tosha, hauhitaji tena kubomolewa, hauhitaji tena kuwekwa shukuki kati yao, kupomolewa, kubaguliwa safu, kuchanuliwa, hauhitaji mambo hayo. Tosha namna watu walipofika. Tulifaidika nini sisi na migawanyiko? Tumepata faida gani? Hatukupata faida yoyote isipokuwa udhaifu, hatukupata faida yoyote isipokuwa kudhilalika, hatukupata faida yoyote isipokuwa uadui ambao hauna maana yoyote. Hatukupata faida na watu kubaguana na watu kubaguliwa isipokuwa kudhilalika na kuiepuka dini yetu tu. Dini yetu haiamrishi watu watawanyane wala wagawanyikane. Dini yetu inaamrisha watu waje pamoja, wajadili mambo pamoja, wasuluhishe mambo pamoja. Hivi ndivyo dini inaamrisha. Kwa hiyo anayemwamini Allah kikweli na anayemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na aseme kheri au anyamaze. Siku moja sahaba mmoja anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Aswad ibn Asram. Hadithi Imam Muslim ameitoa katika sahihi yake. Anamfuata Mtume anamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Allah. Mtume akamuuliza swali na yeye akamwambia, fahal tamliku lisanaka, unaweza kuumiliki ulimi wako? Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama amliku idha lam amliku lisani, nitamiliki nini mimi kama nitashindwa kuumiliki ulimi wangu? Mtume akamwambia tena, fahal tamliku yadaka, unaweza kuumiliki mkono wako? Yule bwana akamuuliza Mtume tena, fahal amliku idha lam amliku yadi, nitamiliki nini mimi kama siwezi kumiliki mkono wangu? Mtume akampatia wasia sasa, akamuhusia akamwambia, fala takul bilisanika illa khairan, usiseme kwa ulimi wako isipokuwa sema mambo mazuri, mambo ya kujenga jamii, mambo ya maendeleo, mambo ya kupatanisha, zungumza mambo mazuri. Ni maana usitumie ulimi wako kujeruhi, usitumie ulimi wako katika kupasua safu, usitumie ulimi wako katika kugawanya society, usitumie ulimi wako katika kuwatukana wengine. Alafu akamwambia, wala tabsutu yadaka illa ila khairin, wala usiukunjue mkono wako isipokuwa ukunjue mkono huo katika khairi. Ina maana gani? Ina maana mkono wake usiwe ni sababu ya wewe kumuumiza Muislamu mwenzio au kumuumiza mwanadamu mwenzio. Mkono wako ukinyanyuka na ukinyoroka, unyoroke katika kheri, ufanye mambo mazuri, mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema Muislamu ni yule ambaye salimal muslimuna, Waislamu wamesalimika min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Waislamu hawadhuriki kwa ndimi yake, wala Uislamu hawadhuriki kupitia mkono wake. Huyu ndiye Muislamu. Lakini je, ni Waislamu wangapi ambao wamedhuriki kupitia ndimi zetu? Waislamu wangapi ambao wamedhurika kupitia mikono yetu? Wanadamu wangapi wamedhurika kupitia ndimi zetu? Wanadamu wangapi ambao wamedhurika kupitia mikono yao? La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, tunatakiwa turudi katika kusoma Uislamu wetu. Uislamu wetu umekamilika. Maadili yameezekwa mengi ndani ya dini ya Kiislamu, yamefundishwa mengi. Ni sisi kusoma sheria zetu na kusoma Uislamu wetu ili tuwe ni wenye kurudi katika maadili hayo. Uislamu unaharibika kwa sababu tumekosa maadili yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kujipamba nayo na kujivisha maadili hayo. Allah tujalie katika kheri na tuelekeze katika mambo ambayo yanakuwa ni mazuri. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ndugu zangu katika imani, sehemu hii ya mimbar ni sehemu ya kubadilisha watu. Isichukuliwe hii ni ada na desturi. Hili ni jukwaa kubwa, jukwaa lenye baraka alilosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuelekeza umma, na umma ukakubali na ukaelekea, kuwakanya watu na watu wakakubali wakaacha, na kuwaambia watu wafanye mambo fulani watafika katika kilele, Na watu wakayafanya mambo hayo, na watu wakafika katika kilele mpaka historia mpaka sasa inaandika na kueleza habari za watu waliotangulia. Sisi pia tunaweza tukafika hapo kama tutakuwa tutafata nyenendo na misingi ambayo wao wameshika na kufata misingi hiyo, tutafika mahali walipofika au karibu na mahali ambao wao wamefika. Uislamu ni ule ule uliokuwa na masahaba, ndio Uislamu huo huo ambao sasa hivi uko. Tofauti ni matendo tu, wale walikuwa na matendo ya ukweli na sasa kuna watu wana matendo ambao ni ya maajabu, ila wachache mno, lakini kila mmoja anataka kufanya maajabu yake, bali mpaka watu wakawa wanaishi kijanja na kitapeli katika dini ya Kiislamu. Haya ni matatizo makubwa katika umma wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo lazima tuwe na maneno ambayo yatakuwa yanajenga jamii, tuwe na maneno ambayo yanajenga nchi, tuwe na maneno ambayo yanajenga nyumba yako pale nyumbani. Usionekane mkorofi pale nyumbani kwako. Yaani watu ukiambiwa baba yuwasafiri, wale watoto wanasema alhamdulillah, baba yuwasafiri. Yaani hawana amani watoto nyumbani kwako ikiwa wewe uko pale ndani ya nyumba. Lakini akiambiwa baba amesafiri, bali watoto kama utawapigia simu wakuulize baba utarudi lini, sio kuwa hati wanataka, yani wamekukosa muda mrefu, wanatamani ufike, wanataka kujua kwamba labda utaongeza siku 3 au siku 4, wenyewe waendelee kusherekea na mama yao. Hivi sivyo maadili ya Kiislamu yalivyofunza. Baba ni yule akipotea katika nyumba, watoto wanapata huzuni, baba yetu atakuja lini? Mama yao anapata huzuni, bwanangu atafika lini? Na anatamani mara kwa mara kwa simu, waja lini, kwani mbona siku zimerefuka? Usiwe mkorofi mpaka katika nyumba yako. Kijiji kizima watu wanakuona wewe mkorofi, mpaka kama kuna meeting ya chama ni watu wameitwa, lakini waambia bwana fulani akija tu hii meeting itaharibika. Usiwe mfano usiwe mtu tepu hiyo. Kuwa mtu mwenye busara, kuwa mtu mwenye maadili, kuwa mtu ambaye unaikumbatia dini yako, ili umma unufaike na wewe, watoto wako wanufaike na wewe, mkeo anufaike na wewe, na Waislamu wenzako pia wanufaike na wewe. Hii ndio dini. Bali maneno mabaya, vitendo vibaya hujenga chuki katika nafsi za watu, alafu ikawa inaleta madhara makubwa kwa sababu ya zile chuki ambazo zimejengeka kati ya nafsi za watu kwa sababu ya maneno ambayo watu wameyazungumza. Mtu ulikuwa unaelewana naye, lakini kwa sababu ya maneno ambayo umeyazungumza ukakosa kuelewana naye. Na jambo hili ukiliangalia tu kutokuelewana na wewe utaona kwani yule niwasaidia nini? Lakini ukilitazama mtazamo wa kisheria unaliona ni kubwa mno. Mtume anatuambia tuftahu abwabul janna, ufunguliwa milango ya pepo, yauma alithnaini wa yauma alkhamis, katika siku ya Jumatatu na katika siku ya Alkhamis. Matendo yakipelekwa, Allah anasema wasamehe watu wangu wote isipokuwa mtu ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anasema Allah tabaraka wa ta'ala, andhiru hadhaini, andhiru hadhaini, wachelewesheni hawa wawili, hatta yastariha, mpaka wasuluhishe ugomvi wao, waelewane, wapatane. Wamezozana, hawaelewani, hawazungumzi kwa sababu ya maneno machafu ambayo mtu ameyazungumza. Mtu anayekachuki asemi naye, akisalimia itikii. Wanaona kwamba wanakomoana, lakini kumbe wanajikomoa, kila mmoja anajikomoa mwenyewe, kwa sababu matendo yao hayakwenda, hayaendi mbinguni, hayakubaliki mpaka wasuluhishe. Andhiru hadhaini, wachelewesheni hawa wawili, hata yastariha, mpaka wasuluhishe habari zao. Hii ni hadithi laiti kama watu wanaizingatia, Waislamu wangeacha mambo ya kujenga chuki kati yao, wangeacha kabisa, kwa sababu hayajengi hapa duniani na pia hayajengi kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia hayajengi, bali yanaharibu mustakbali wa maisha yetu ya kidunia na mustakbali wa maisha yetu ya kiakhira. Suleiman ibn Suradi anatuelezea habari za ugomvi, madhara yake. Anasema istabba rajulani inda nabii sallallahu alayhi wasallam, watu wawili walitukanana. Istabba bimaana sabba ba'dhuhum al-ba'd al-akhar, hawa wakawatukana hawa, huyu akamtukana huyu. Mtume akiona mambo yale, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yahmaru wajhuhu, Yule mmoja akawa anaghadhibika zaidi, kila mazungumzo yanavyoendelea hasira ndivyo zinazidi, na uso wake unaanza kubadilika, nadhihirika rangi nyekundu. Kama ni mweusi anazidi kuwa mweusi zaidi kwa hasira. Kama ni mweupe anadhihirika rangi ya green au ya red, ameghadhibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lam kalima law qalaha la dhahaba dha anhu, mimi najua neno ambalo laiti kama mwenye hasira yule angelizungumza hasira zake zingemuondokea. Kuna bwana mmoja aliyesikia maneno yale kwa Mtume akamwendea yule bwana, kwa sababu anataka kheri asije akapata hasara mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, hal samita ma qala nabii sallallahu alaihi wasallam anifa, umemsikia aliyozungumza Mtume hivi punde? Yule bwana akawa anasikiza makini, akamwambia Mtume amesema, inni la alam kalima law qalaha la dhahaba anhu, mimi najua neno laiti kama talisema neno lile basi hasira zitamuondokea. Na Mtume akalisema lile neno, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yuridu an yuqi'a al-adawa bainakum wal baghdha. Ibilisi ndiye desturi yake, wanataka kuingiza chuki kati yenu, bughudhiani kati yenu, anaingiza dondoo zake katika nyoyo zenu ili muweze mkachukiana. Ibilisi hiyo ndio kazi yake. Minal jinnati wan nas, tena bilisi wa kibinadamu au bilisi wa kishetani. Kwa hiyo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira zimuondokee. Yule bwana alipoambiwa vile, baada ya kusema neno lile hasira zimuondokee, alisema amajnunan tarani, amajnunan tarani, unaniona mimi ni mwenda wazimu sio? Bali akapanda hasira zaidi, kama vile unakwenda kuona watu wanapigana, wewe unachukua maamuzi ya kuwatenganisha, yule mwingine akupiga wewe ngumi ya kuangushe huko, sababu yeye ana hasira nyingi sana. Au akutukane, niachie mimi naweza kukurarua wewe sasa hivi. Hizi ni hasira za kijinga, hizi ni hasira ambazo hazina natija, hizi ni hasira ambazo hazijengi, bali zinaingiza matatizo makubwa kwa mtu binafsi. Ndio maana wanachuoni wakati wanaieleza hadithi hii walipata wakati mgumu sana wa kumfasiri huyu mtu aliyesema hivi, unaniona mimi kuwa ni mwenda wazimu? Imamu Nawawi anasema huyu alikuwa ni katika minal munafiqin, alikuwa ni katika wanafiki. Wanazuoni wengine wakasema la, huyu alikuwa ni katika jufatul arab, wale watu ambao wanatoka mashambani huko hawajui sheria chochote, anavunja vunja tunakukanyaga kila kitu, kwa sababu hajui sheria ya Uislamu. Laiti kama angejua sheria ya Kiislamu asingeyazungumza maneno hayo. Anaelezwa maneno ya Mtume, anasema waniona mimi ni mwenda wazimu, mimi si mjinga bana, mimi si mwenda wazimu bana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sitaki kuwa mrefu wa maneno kulingana na muda, bali mimi nasisitiza sana, tukitaka si tuimarike, tupendane na watu wajijenge zaidi ya pale tulipofika, ni watu kuchunga maneno yao. Usiwe wewe ni mtu wa kuwasha moto chini chini tu, chini chini tu, chini chini tu. Haya ni mambo haya hayasaidii chochote, bali yanaleta shida kubwa katika jamii, na bali shida kubwa zaidi inakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima turekebishe maneno yetu, na ukimwona mwenzako anakosea, mfate, mkabili. Ndugu yako, kwa nini umuogope? Mshike mkono, mkalishe. Ndugu yangu, wewe unakosea hivi, unakosea hivi, unakosea hivi, rekebisha ndugu yangu, watu waelekee vizuri. Ukiwa umemfuata vizuri, atakwambia nimesikia ndugu yangu na nitajirekebisha. Ikiwa ni mtu anajua Uislamu na anautambua. Lakini neno ambalo atalisikia kwa mtu mwingine umelisema wewe, neno lile kujenga kwake itakuwa ni kudogo zaidi kuliko kubomoa. Kwa hiyo Allah tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu tunamuomba dua bora, nas'aluhu khaira du'a wa nas'aluhu khaira almas'ala wa nas'aluhu khaira an-najah wa nas'aluhu khaira al-ilmi wa nas'aluhu khaira al-amali wa nas'aluhu khaira al-hayati wa khaira al-mamati. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf. Fadlika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, taj'al al-hazana idha shi'ta sahla.
Faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma yassir wala tuassir. Aqimis sala.